Allah.
Inakuwaje bro?
Sasa
Bana, ulipopita huko hujaniokotea wallet yangu.
wallet ndugu yangu hapana, sikuiona. Sikuiona.
Bana, nimedondosha wallet bwana.
Hamna, mimi sijaona wallet.
Poa. Sema nini bro?
Naam.
Sikia. Mbona mifuko yako inaonekana kama imetuna hivi?
Hamna brother, unajua nina vitu vyangu mfukoni.
Mimi nimepoteza pesa nyingi bwana. Ngoja tuangalie.
Hamna.
Tukague sana wewe. Wewe sikia, na wewe njoo kibabe vipi?
Sasa mbona kibabe namna hiyo? Mambo ya ajabu mimi sipendi.
Mwanangu karudishwa shule, unasikia? Mimi nimetoka kupambana huko nitafuta hela.
Bwana mimi sijaokota sasa pochi. Sasa unaniambia oya vipi?
Kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa?
Una nini?
Wewe ulivyokuja afande, mimi nimeangusha wallet yangu. Lakini nahisi bwana ndo ameniibia.
Sasa unabaje ni wallet ya watu na wewe mwanangu? Huyu muongo katoka zake huko.
Oh, hey, hey, hey. Kwenu nini?
Hapa mimi nina simu na wallet yangu.
Wewe tunayo hauna?
Hii ni ya kwangu mzee, hii ya kwangu wallet.
Hebu itoe. Bosi hapo hapo najiamini.
Hiyo ya kwangu hiyo.
Hiyo ndio wallet yangu na ndani ina shilingi 200,000.
Bado nafikiri Yesu. Naweza nikatoa ushahidi wowote. Kwa tutamjua mwenye posho. Huyu ni wewe. Wewe ndo mwizi, si ndio? Kwa mambo ambayo unafanya. Wewe kwenye watu yako palikuwa kuna shilingi ngapi?
Kumbuka ulikuwa na 220,000 pamoja na kitambulisho changu hicho ambacho nakiona.
Ah, kuna shilingi. Kwa 200,000 umeshaibeba. Wewe siku hizi umekuwa mwizi. Eh? Ah, hebu kaa chini hapo.
Hawa ndio hizo wenyewe, hawa ndio hizo wenyewe hawa.
Samahani bana. Eh, Dula.
Msameheni bwana, msameheni naomba.
Eh.
Hamna bwana.
Maana ya kuja mimi afande maana yake ni nini? Maana hili jambo mimi nilimaliza. Sasa mnapiga, mnataka kunipiga vya nini sasa? Mnakuwa mnanivunjia heshima. Sikiza wewe. Hili jambo hili liishie kufanya. Mpe 200,000 yake.
Sasa hapa mimi bwana hapa sielewi, mimi sina hata simu ninayo.
Hauna simu? Naam. Changamka, mpe na hiyo hali.
Hii hapa, nisamehe ndugu yangu, nisamehe sana bwana.
Kuuliwa bure. Ah, tembea.
Blaza. Vipi?
Safi ndugu yangu.
Vipi pale mbona kama ulikuwa unakuzonga zonga?
Wewe acha pale. Nimejichanganya pale. Hapa nilipo amenichukulia simu yangu.
Wewe mgeni mtaa uwe.
Ndio pale.
Oya, wale wezi mwanangu. Yaani wewe wamekupa mtego afu umejaa wamekupiga. Eh, yaani hadi mpaka muda huu ushaibiwa.
Wale unataka uniambie wale na yule polisi
Oya, hamna askari pale. Wale wote miausho. Yaani wewe ushaibiwa hadi muda huu.
wanapatikana wapi? Naweza nikawapatia wapi kwanza?
Ah, mimi sijui ambapo patikana.
Vipi? Bwana, samahani sana nimefilika. Nikutana na watu wameniibia. Nimekimbilia zao huku. Sasa ungekugonga? Naomba mnisamehe jamani. Nimeibiwa. Hao watu wako wapi? Hao watu wamekimbilia huku.
Vipi Shem?
Kama
Nimesubiri sana naona kimya. Vipi, mbona umechelewa?
kuna madogo kwanza nilikuwa na hapa mzigo wa sambaze afu ndo nije huko.
Sasa mimi nimekuitia jambo moja hapa Shem. Nimepewa taarifa na mke wangu kwamba mlitoka mkaenda kwa yule jamaa askari na kumletea fujo. Sasa kitu ambacho sikifahamu shemeji, pale kunajua kabisa kuna kesi mbili. Sasa ukisema uendelee kumletea fujo yule jamaa, ina maana atasimamia sana kidete kesi yake. Siku ya siku mimi nitakaa katika hatia.
Wanisikilize basi shemeji. Yaani mimi nikajua umeniita hapa umekuja kunipraise kuniambia shemeji. Nimekosea kama mwanaume, nimekengeuka, nimeingiwa na tamaji, ni maaba, nikaenda kutembea na mwanafunzi angali umenikabidhi mdogo wako. Unaniita hapa nakuja kuniambia kitu kingine tofauti kabisa. Angali unajua mimi nimekabidhi mdogo wangu wewe kofteni uwe mtawala. Nikakupa nyota zote nikakutengenezea madevu mwanangu wewe. Unaweza kumstendia mdogo wangu akaacha kurukaruka kama akina Mwajuma ndala ndefu. Afu naenda na msaliti na unakuja na kesi nyingine mpya hata kuomba samani hujui uwezi.
Sikia Shemu, sisi sote wanaume unajua kitu ambacho ukifahamu, mimi sikutembea na yule binti kama unavyoelewa. Hadi sikutembea naye kabisa, ni vitu ambavyo vimetengenezwa ili tu mimi kuniweka hatiani. Na ndio maana nasema hacha tukubali kuwa wajinga wa kipindi hichi ili mradi tu kwanza yaishe. Naomba chonde chonde usifike huko unapotaka kufika shemeji.
Shemeji, mimi sioni cha kuogofya hata kimoja. Sioni. Yule mwamba alikuwa anajifanya askari, lakini yeye sio askari, bado fake tu, boya mmoja. Alikuwa anatumia hiyo njia kujifanya askari fake ili akusanye maokoto. Sasa wewe unamchimba, unamchukua na huyu mwanafunzi naye unamchimba. Kwa mfano kama nikimchukua huyo mwanafunzi afu nikamjaza mimba, mimi mwenyewe ndo nitakuwa mwalimu wake na mimi ndo nitakuwa mzazi kila kitu. Sasa hapo naogopa nini? Acha tumfiate kwanza ili ajue kwamba kwenye serikali pia kuna wauni wanatumika kiserikali vile vile. Shemeji, hivi mimi naanzaje? Nikae nikinde nishibe, nikae kwenye feni nipulizwe na upepo, ni relax. Wakati familia yangu mimi imeletewa maseke, familia yangu imeletewa unyonge. Hakuna kitu kibaya shemeji kama mtu kukutia unyonge, bora hata akuue, sio mtu kukutia unyonge. Sasa mimi nawezaje kupoa?
Sikia shemeji, mimi nimekuelewa sana. Ila kwa kipindi hichi acha mimi nipambane, nitampa pesa ya mtaji mke wangu ili arudi kuendelea na biashara zake kama ilivyokuwa mwanzo. Ila kuhusu hili tuliache kwanza lipite. Saizi mjanja yeye kwa sababu ana kila kitu ambacho cha ushahidi kwake. Ila baadaye tutajua tulipize wapi shemu. Mimi nakutegemea na naomba uniamini mimi kama mwanaume mwenzio. Siwezi kufanya ujinga wa kumsaliti mke wangu kwa ajili ya mwanafunzi kama yule. Mimi aliniomba tu msaada ili nimsaidie. Please, nakuomba shemeji unielewe.
Shem, tusipoteze muda mwingi kuchemsha mawe. Nimekuelewa, ila kwa hili jambo lililotokea siwezi kutoa maamuzi haraka haraka. Ngoja kwanza nikae na halmashauri yangu ya kichwa, halafu mimi nitakupa majibu kamili, kwa sababu pia na wewe unatakiwa ubaki safe, kwa sababu tayari uko na namba, uko na mdogo wangu ambaye mdogo wangu mimi kwake ndo kila kitu. Umeelewa? Kwa katulizane, mimi nitakupa majibu.
Mm.
Sasa Malaika, unakosea. Unatakiwa uwe na huruma. Mimi hapa saa 12 sasa hivi, hata kazini sijafika. Nakupigia simu wewe tu.
Bwana dalali, kusema kweli mimi hapa sijapapenda. Naomba ukanionyeshe sehemu nyingine.
Juma, nimekupeleka chumba cha kwanza, umekikataa. Nikakupeleka chumba cha pili, chote umekikataa. Na hiki hapa ni cha tatu, chote umekikataa. Hebu niambie wewe unataka chumba aina gani?
Dalali, sikiza nikwambie, wewe usitake nikwambie mimi ni nani. Kimsingi unatakiwa unitafutie chumba kizuri chenye hadhi na mimi. Mimi ni mtu mzito sana, mtu mkubwa. Kwa hiyo usitake nikwambie kwamba mimi ni mtu aina gani. Sio, tumeelewana?
Okay, mimi nimekuelewa. Natumaini kwenye chumba hiki ninachotaka kukupeleka utakipenda. Naomba tuondoke.
Hilo ndio jambo la msingi. Twende ukanionyeshe kwa chumba kingine.
Ah, twende.
Maneno mabaya hayo. Malaika. Hata kulinga basi. Hiyo sio tu usi. Kulinga ni kama kumsifia tu mwanamke, sababu wewe tabia zako ulivyo na jina lako Malaika unalinga. Sio tusi. Sijakutusi. Hey. Yaani kama sifu tu una dekeza dekeza ndio kulinga. Halo. Halo. Sasa unakata. Piga mimi. Inaita. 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 Ah. Sasa ona unakata. Aha. Moja. Kuna msemo unasemwa ukimtaka mwanamke kwanza sogea, pitisha lupia pale pale alipokaa. Huyu mtumia huyu. We. Ina. Ina. Vile vile si mtandao ushangai. Malaika. Yote yote yote. Umetuma shilingi 100,000 kwa Malaika. Wow! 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 Na hiyo hiyo. Sasa hii ni ubuyu tu. Hii atanunua ubuyu. Amung'unye njia mzima. Anakuwa mdomo wako. Malaika, malaika kweli. Wow. Kama Lukaku. Kama Lukaku. Kama Lukaku. Kama Lukaku. Kama Lukaku.
Niseleleke ni nyapagalo Lukaku hapo. Malaika huyu malaika.
Sikia mwanangu, kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu. Umeamua kutembea na mke wangu, si ndio?
Lakini mimi mbona sitembei naye mke wako na wala simfahamu kiukweli.
Nisikilize. Jana usiku nimekupigia simu. Wewe ndio uliopokea mkango. Usifikirie sauti yako mimi sijui. Nisikilize mwanangu, mimi hapa sijaja kwa ubaya. Kilichonileta hapa mimi kuja kukupa onyo tu. Endapo utaendelea kutembea na mke wangu, nitakuja kufanya kitu kibaya sana. Nichukulie hivi hivi poa kama unavyoniona, ila mimi sio mtu mzuri kabisa. Sijui unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa lakini mimi uko sihusiki bro, kweli sihusiki.
Mimi naondoka. Sitopenda nisikie tena unaendelea kuwa na mke wangu.
Hatimaye na leo unaingia tena kwenye mikono yangu. Si unanikumbuka?